Maniwe lazima litokee jambo limwangaize angaize tu afedheheke, ili akome, ili awache, ili awache. Lazima aonwe, lazima aonwe. Sasa kupitia jambo hili wake mimi basi nishaki na inao, labda tuachane na yote. Lipi ambalo Allah hajakupa? Asema kuna mwanachuoni anaitwa Imam Ahmad bin Hanbal, nampenda sana, nafuatilia vitabu vyake, nasoma sana vitabu vyake. Sasa namwomba Jafa, angalau nimkumbatie tu imamu. Akamwambia yule mgeni kumwambia mwenyeji wake, wallahi na hilo la tatu Allah kashakupatia, imamu mwenyewe unayemtaka kumuona ndo kweli nusu afe. Akamwambia usife ndugu yangu, ndo mimi imamu. Raha iloje! Sasa sisi madarweshi tumejifunza na hao walofa, japo visa, lakini kujifananiza na wao ni kufanikiwa kukubwa. Kwa hiyo na sisi tumefanya, tufanyeni sana istighfar zetu. Sasa istighfari ambazo itakiwa tuzifanye, ya kwanza tufanye astaghfirullahi alazim wa ya pili tuseme la ilaha illa inni kuntu minadh. Ni dhikri ya pekee. Kwanza awaluhu tahlil, mwanzo, lakini ndio Sheikh Saimu sasa kashakorofisha mambo hapa kwa kheri. Yani hawa waja wema waliopita na aya ya Qur'ani, kila anachosema kwa sababu moyo wake ulikuwa msafi, ukawa mubayini, ukatoa tu maneno kwa watu Shafi, wallahi si aya wala si hadithi, lakini kama wahai ongea maneno yanawaathiri watu, yanawachukua watu, ni athari ya moyo uliokuwa msafi. Yani nikitizama hii hapa makamu Ibrahimu hapa, huyu mzee wakati anaomba dua, Allah omba dua hizi, akili yangu inasema hapa ungetuamrisha tuswali hapa. Mimi sijaambiwa hivyo. Basi haujakaa muda ikaja aya wa idh ja'alna albayta. Sio hiyo peke yake, sio hiyo peke yake. Hata siku moja akiwaona wale wakeze mtume vile walivyozaa, ningesema zao tofauti hata na wake zetu. Ikaja aya ya hijabu, ya ayuhan nabii mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ile kufikiria tu mtu aliokuwa na moyo. Lakini mwisho kabisa sasa hawa mitume yale wanaoyazungumza si kwamba wanasema sema, yeye ndo anaelimisha, lakini mwisho yeye atanifisha, atanihuisha. Wa radhani, angalia adabu hiyo. Hakusema Mungu akinipa magonjwa atanipa shifa. Kwa hiyo wana ndimi nzito. Sasa hizi ndimi zao ukizifuatisha katika yale matamshi unaweza ukafanya. Huyu angekuwa si mwenye kumtaja Allah, hasa kwa sampuli hizi, la labitha fi bat, kingemkuta. Kwa hiyo tasbihi hii awaluhu tahlil, katikati yake kuna neno Allah. Na Mtume kisha sema afdalu dhikri, dhikri nzuri bora nilosema mimi na wale waliokuwa kabla yangu mimi ni hii la ilaha illa humu ndani. Ausatuhu tasbihi subhanaka wa akhiruhu al-iqrar, mwisho kuna hiyo toba, kutubia, kuna toba ndani yake. Nabii Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wasalamu alimezwa na samaki, na yule samaki baada ya kummeza akamezwa na samaki mwingine. Yule samaki alommeza mwingine alienda chini ya maji, enda umbali ule, kwa sababu mita kadhaa hivi ukiona mikono yako waiona, lakini kuna umbali ukifika giza, hata samaki wanaokwenda kule wana vitu kama Kwa hiyo kaenda umbali mrefu sana, atarudi lini? Hata yeye mwenyewe alikuwa anajua ashakulia mbali, lakini alipokuwa kule chini akasikia kwa mbali samaki tafikra, akauliza nini hivyo? Ni viumbe wanaonitaja. Akasema basi na mimi naweka historia katika tumbo la mnyama huyu, atoweka yoyote duniani mpaka kiyama. Ulizwa sali, ma huwa sabru qabru alladhi sara li sahibihi, kuna kaburi lilitembea na mtu wake. Akasema sio kaburi, ni yule siri. Akaanza kufanya huu uradi, akausoma sana huu ya kilio chake, na aliondolewa kwenye ile tumbo, alitemwa baadaye. Sasa wataalamu wetu wana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, na Mtume katusisi kwayo hii. Basi ukisoma mara tatu inshallah ndani ya siku tatu ikasemwa tena, maana sisi tunapokea mpaka maneno ya mashekhe. Ukisoma mara 110 na wallahi 200 unapewa kile ulichoomba. Nilipata jambo ambalo sijawahi kulibainisha, tulibaki hewani. Basi jambo hili kuniondoka la 10, wallahi wabillahi watallah, na jambo kubwa, jambo kubwa, kwa sababu ni kubwa, naweza nikalitaja hata na wewe ukaanza kulia sasa. Au fadhila za Allah. Anasema ifanye, isome, alafu fanya istighfar nyingine, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, ifanye nayo mara 100. Alafu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir, isome nayo mara 100. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, hii nayo isome mara 100. Alafu nyingine isome mara 10 au mara 100 au mara 1000 au mara 1440. Isome sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sala ziko nyingi, kuna salatu nurania, kuna pia, lakini pia kuna salatu Ibrahim. Hizi zote zile zifanye, zile zisome sana hizi sala hizi. Sasa hizi sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam fanya katika muundo huu, hasa ukiwa una jambo umetatizika, kaa isome siku 7 mfululizo kwa idadi yako, au siku 21 mfululizo, au mwezi mzima mfululizo. Shekhe wangu, hata kuwe na jambo gani litapita tu, wallahi litapita tu ili jambo kwa uwezo wa Allah. Sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inapawa, na hata nami mwenyewe siwezi sema mengi, lakini kwa sala tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii sina wasiwasi nayo. Si unaona hata wale watu wanaoshiriki sana hafalati za maulidi hakuna ushehe sana, lakini kwa sababu tu ile ya basi baraka inakuwa ni muhimu sana watu wakifanya. Sala za Mtume zinaondosha maradhi na kadhalika. Kisha tukasema pale msikitini, katika tafiti yangu haya ni mambo makubwa mabwana. Jambo la kwanza, adhabhu lillahi. Ili ufanikiwe, wallahi jitahidi sana kuchinja. Jamanini, kuchinja tumekuachia wenyewe, mpaka waganga ndo wamelichukua ili jambo la kuchinja. Na leo shekhe akionekana anachinja sana huonekana, lakini Sheikh Abdurrahmani kuchinja, yani ile fizi chinjia siku ya Eid, Idi ile muhimu, so ndo asichinja. Basi kwanza Idi kubwa inakuwa tofauti na Idi sabihi isma rabbika kidogo, na ile Idi kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kule huwa hekima yake awahi kuja kula zile nyama zile, na ile Idi kubwa ile Ndio maana baada ya sala ndio watu huchinja. Kwa hiyo sio vizuri mara Idi hiyo hutuba ndefu, swala ndefu mpaka watu saa 4 hamjatoka kwenye msala. Mtume aliwakuta watu wamechinja kama katika sadaka zingine. Ndio maana mnyama wake atakiwa awe bora, asiokuwa na ila. Na ndio maana umuhimu wa kuchinja, hata mwanamke kama anaweza achinje, asiwe tu na huruma kamwachia mnyama akawa anateseka. Umuhimu wa kuchinja, Saida Fatima aliogofya kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda kasimame kashuhudie kichinjo chako pale, na ukifika sema maneno haya, inna salati wa nusuki wa mahyaya, hivyo sema maneno haya, na kwa kila tu tone unasamehewa madhambi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana akichukua kondoo wawili wenye pembe walokomaa, akiwachinja akasema, huyu li Muhammadin wa li ali Muhammad, huyu namchinja kwa ajili ya masharifu familia yangu, na huyu wa pili nachinjia umma wangu. Aliwaambia masahaba, kila unywele ni sadaka, ni ujira mkubwa. Akasema wasiokuwa na uwezo ni sunna kada. Wanachuoni wakasema kwa mwenye uwezo mwenyewe hasa tumekachinja bwana, lakini kwa sababu kuchinja lazima ukichinja fungua sana maisha yako. Na.
Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, waslih ada na watu, ada na watu. Sawa, kwenye kwazo ukamwacha. Usiwakute watu barabarani wanaruka, wewe weka ubao pale wakae. Usione kichuguu kiondoshe. Mfano kama hivi viti iwe hivyo. Baada ya pale hebu lete tukaondoshe aka katamuumiza mtu. Umeona? Ushapata kapo bado. Si unaona kameachwa? Si unaona shekhe kashtukia pale. Mtu akae. Alafu analeta ile mada ya kujiongeza kwamba ukijiongeza unawezaje kukalia humu bwana? Mtu akitobolewa humu mna msumari, ambia hapo sio pa kukaa shekhe, kiti kinakaliwa huku. Tumeelewana vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo sasa jambo jingine, ili Allah, inna Allaha fi auni al-abidi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie mambo yako na wewe uwe na msaada na watu. Jambo la mwisho la tano ndio hiyo kujitupa qiyamul laili. Ili jambo la kusimama usiku ni jambo la kheri, ni jambo kubwa. Hadith wala haraj. Sana mara mwisho kusimama lini usiku? Utasema ilikuwa bwana Ramadhani ya 27 kwenye mkesha wa Lailatul Qadri. Na ukija hapo msikitini kwenyewe unauliza, shekhe, leo vipi mkesha upo? Naambia mkesha upo. Na unauliza daku litakuwepo? Naambia leo daku hamna, inshallah mimi naenda kuhuisha nyumbani. Unaenda kulala nyumbani. Kwa hiyo pia kukesha usiku ni faradhi, akajalia kwetu sisi ni jambo la sunna, lakini ni ibada ambayo inafungua kweli kweli. Kwa hiyo haya mambo matano haya ni mambo ambayo tuliyazungumza kule msikitini, na mimi binafsi ndo ninapoadjust. Yaani mimi haya mambo mara kwa mara napenda kuyafanya, na mfano wake alhamdulillah, nashukuru leo tayari nishamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia nashukuru leo nishachinja, lakini nashukuru leo pia nimepika kwa ajili ya watu kwa kadri ya kile ambacho Allah ameniwezesha. Lakini pia nashukuru usiku wa juzi na jana tumesimama usiku vile vile kwa ajili ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tunamshukuru Mungu kuanzia leo tumewasaidia watu na kuanzia jana. Sasa haya mambo tukia haya yanazidisha. Na kwa nini tumeyasema? Kwanza ni wajibu kuyasema, kukiza ibada. Kila jambo unaolifanya lazima iwe na intishari al-ubudiyya. Baada ya kuyasema hayo tushamaliza. Baada ya kuyamaliza hayo, kuna kitu kimoja cha hatari sana, na yaweka humu kiasi. Nikiweka kama hivi, hii ni nusu kikombe, hii ni nusu kikombe maji yangu haya. Ukiona bwana mgongo una kweli kweli, ukiona bega linauma, sawa eh? Ukiona kifua kama kina madonda, alafu kinatokwa na jasho, alafu unakiungulia mpaka unahisi kupiga kelele, alafu ukiona unasikia kizunguzungu lakini ushibi, alafu ukiona juu hivi unapaliwa acidities mpaka vinatoka puani. Yani ukiona una tabia hii, vitu vinatoka usiku, I say hapa panakuwa pachungu sana. Alafu ukiona unahisi harufu ya damu, unaona harufu ya damu, alafu unahisi humu mna madonda. Alafu ukiona kuna baadhi ya vitu vyenye monocotyledon nyingi kama wali, kama maharagwe, ukivila au unaumwa vibaya sana na tumbo na linajaa, linakuwa gumu kweli kweli. Na ukiona kama baba umepoteza ufanisi katika mambo ya faragha, na ukiona ukienda kujisaidia unatokwa na damu nyingi we, au unatapika damu nyingi we, au unatokwa na kitu cha hatari kinaitwa mgoro, hemorrhoid, mashakir, bawasir. Usiende kulia wala kushoto, ndugu yangu, wewe umepatwa na maradhi yanaitwa madonda ya tumbo, na haya madonda ni hatari, hadith wala.
Dawa namba 1 duniani, hii dawa ya hatari, ukipalianika kwa mwanga wa jua, lile jua lile ni yani ule wakati ule ukatazwa kuswali ule mchana ule ule wakati sasa jua la pale ukianikia pale ikakauka ikatoka kama unga. Allahu akbar! Madokta wengi wanajua habari yake. Yani mtu huyu hata vidonda vya tumbo mpaka ataka kufanyiwa operesheni, yani akinywa mpe dakika 10 mzima, mpe dakika 10 mzima kabisa. Ya hatari uijue. Avocado, kuna maparachichi najua yanaitwa vidobweko. Ile mbegu ya kidobweko, Jafari anaijua kidobweko, unaisaga ule unga wake, hiyo moja. Alafu kuna mti unaitwa mremela, kuna majina au unaitwa mwege. Acha yale magome, kuna ule mzizi ukamixi na vitu kama alkasusi, kama mdalasini na vitu kama sita hivi, ukimixi ukatengeneza kitu kimoja inaitwa amradhu batnia, maradhi ya vidonda vya tumbo. Kuna yule mkorofi H. pylori ambayo ya michubuko tumboni, H. pylori habari yake kubwa sana. Mtu mwenye gesi hana nguvu za kiume, mtu mwenye kupata choo kama cha mbuzi hana nguvu za kiume, mtu mwenye madonda ya tumbo, mke hana testi katika tendo la jimai, mwili ushapoteza network. Sasa hatari iliyokuwepo inatengeneza gesi kali. Ile gesi ikipita kichwani utaumwa na kichwa, utazunguka dunia nzima. Maradhi ya kichwa hayaponi, lakini ni gesi. Ikipita kwenye mishipa ya moyo unaweza kusema unapooza sasa hivi, mkono unakufa ganzi, unauma we, moyo unauma mpaka kama unafyatuka, kumbe ni madonda ya chini, unapata maradhi ya hemorrhoid. Sasa ile maradhi ya hemorrhoid unaanza kutibu bawasiri ya. Nimeitengeneza hii dawa. Hii dawa ushahidi wake, nimetibu watu wengi sana, mpaka wa karibu, sio watu wengi. Maana ukipata ule mwegea yenyewe una ladha kama udongo. Unajua udongo una madini fulani, hata wajawazito wanakula kula udongo. Sasa unasikia kuna kamnukio fulani hivi, mpaka unasema hii dawa au chakula kabisa. Maana tushaaminishwa dawa bila kwa chungu uponi. Na unakunywa dawa mpaka mnatafutana, na unakunywa kila ingu safi kabisa, baridi baridi. Miujiza yake, hata unywe chupa 10 kama hizi haina side effect yoyote, kwa sababu hizi ni mfumo wa lishe. Dawa ya amradhu batnia ni suluhisho.
Ya wageni wetu walokuwepo hapa. Maanake hapa tunaweka mabiriani yetu, mtu anasema mimi kila tu naanza kupata tabu. Upate tabu ya nini bwana? Mizizi hii ipo. Hii mizizi zamani ilikuwa kila wallahi, lakini hili na hapa ilikuwa kila nikimtumia mtu dawa mbali Ulaya wapi, kaniagiza dawa za nguvu za kiume, basi na hii naiweka ndani. Umenzidishia dawa moja, nikamwambia itumiwe. Basi nilikuwa naifanya inajitangaza kwa njia hiyo, watu wameijua bwana, watu wameijua dawa hii. Dawa ya pili sasa, hii dawa ya pili hii hata siisemei, lakini dawa hii mimi nilikuwa sijui kama ina mambo hayo. Nimeenda kuyajulia Tabora. Zamani nilikuwa nikienda misikitini nasimama pale nje, nikisimama pale nje alafu namwambia kila muumini anayetoka, namwambia shekhe kidogo kidogo, namwambia kama hivi, Sheikh Slim mambo onja kidogo.
Kidogo inatosha.
Tena nyingi sana hii. Hiyo hapo anatumia watu wawili. Umeona? Sisemi. Anayeonja atasema tu ni dawa ya nini. Umeona habari? Sasa wewe nimekupa upe ikramu, umeonja, haya onja na wewe. Urambo Tabora. Nilipofika, lakini kila mtu aonje akakadawa, afu kesho tutakutana, alafu tutaongelea mambo ya madawa. Wa mwanzo ni mzee. Akanambia shekhe, ile dawa inauzwa shilingi ngapi? Kwanza ya nini? Nikamwambia imekuwa jana, nimekuwa kijana. Nikamwambia mzee, unanipamba kweli. Akaja mwingine na mimi nilikuwa choo cha shida sana, na wakati dawa tu kumbe inatibu mambo mengi. Dawa niloitengeneza sababu Sheikh Abdallah, wale watoto wagumu kuhifadhi, ni kadogo kamechanganywa dawa 13. Sufa zote ziko mle, habasoda zote ziko mle, menthol zote ziko mle. Lakini ugonjwa wa pili mama nilotengeneza, kifua chochote, mafua yoyote, iwe kifua cha mshipa unakoa zea, wasomi wa tajwidi. Si mnaona inavyosafiri sasa hivi, ulikuwa mzito po, unaona zote zinafunguka. Basi mimi huwa nikipata vumbi napatapata mafua haraka, siko na allergy, huwa tu basi utakuta na afya, lakini wewe utaenda kukaaje kamera inaitwa sadi, na ila kama uliko inakata kwa salama, yani ukiinywa lazima utaisikia, lazima sikia dawa hiyo. Wapenzi, vitu vya kuonja onja, umeona habari yake mzito. Sasa maajabu yake, hichi kidawa si ni kidogo, wanatumia watu 20, alafu ina uwezo wa kukaa miaka 2 bila kuharibika. Si unaona hapa wote tunaweza tukajitibia vifua kuongeza ndio. Angalia kidogo tu. Sasa kidawa kama hichi unashindwaje kuwa nacho nyumbani? Watoto mafua mafua na nini unakiweka Islamu hizi. Tunaye mtume wetu na maarifa yetu ya tib kama hizi. Yani kuna ustadhi mmoja bwana limuelekeza tiba akasema, yani kabla sijapata biashara, faida niloipata ya kwanza Kwanza familia yangu. Kila kinachotokea tunamalizana wenyewe. Haya. Halafu nimesahau. Nilivyoona hii glasi nimekumbuka, lakini inshallah na promise ili wiki ijayo tutaenda sehemu kutakuwa kuna harusi kwenye Ijumaa, lakini Allah akitujalia tukirudi mapema nitakuja kufanya hijama za live na zile amakin za hijama zote na zile mahjama zote, alafu jinsi nioneshe maradhi 38 yanayotibiwa na maradhi. Unatisha. Yani Uislamu kila kitu kimo, yani uache mwenyewe, uchukue kijuzu tu kisehemu tu. Lakini Waislamu sisi, ukitaka uongozi tunao, ukitaka tiba tunao, ukitaka mfumo wa maisha na biashara tunao, sayansi tunazo, kila kitu tunacho katika Uislamu. Kwa Uislamu mtu akiingia kwenye Uislamu na macho mawili, wallahi humu atoki. Atoki kabisa. Utoke uende wapi? Alal aqalli si tunafurahia maisha si kwa sababu ya Uislamu. Uislamu tu. Uislamu una mambo mengi sana. Sasa tunamalizia kitu kingine. Hichi nitakitaja. Hichi nitakitaja mabwana. Ukiingia wanaita Google, sijui Google utajua mwenyewe. Andika amla. Amla. Ukiandika amla watakuletea matunda fulani ambayo yale matunda ni ya India. Kuna nchi zinatisha kwa tiba. Kongo, India, China. Hizo kwa tiba za asili hatari. Sasa hii amla hii amla kwa huku kwetu tunaita aliamza. Ukienda pale Kariakoo. Aliamza ukienda pale Kariakoo. Sawa eh? Sasa hii amla hii habari zake ajibu sana. Kwanza kabisa nikikwambieni kitu mtashangaa. Corona. Kuna mtu aliugua corona sana. Basi tukampatia ile amla kama ile. Tulivyompatia amla kama ile, baada ya kutumia tunaenda kuuliza hali yake iko vipi, naambia kashaenda, alikuwa ni mtu wa ujenzi, naambia kaenda kujenga. Kwa hiyo amla hapa sikuiweka kwa ajili ya corona, ninakueleza tu faida. Hapa hii amla ukiichanganya na mabuyu au na ubuyu, Allahu Akbar, utasaidia watu. Yule mtu ambaye moyo hawezi hata kutembea, ashajadiliwa ni operesheni, mpe amza, mpe aliamza, mpe amla, ushamalizana naye mzima wa afya. Vitu viwili tu hivi, dawa yenyewe ndio hii. Ngoja nikuoneshe vitu hapa. Umeona sasa, mechota tena ilivyokuwa ya ajabu hii, tosha. Umeona bwana, kijiko cha chai unaweka zako kama hapa, unakoroga vizuri. Umeona, naongeza maji kidogo, moyo unaenda mbio, presha imepanda, sijui nini. Na huu ubuyu kuna njia ukiutengeneza tunatengeneza dawa ya sukari, lakini sio wakati wake. Tumefahamiana vizuri? Safi kabisa. Yaani hapa kuna mafuta yote yanaenda kukamatwa kwa mishipa ya moyo. Una tundu, unaenda kurekebishwa ule moyo wako. Una mambo ya pressure pressure basi. Sasa hii dawa hii nimeongezea na material ya ziada. Utachagua mwenyewe. Nimefanya mimi hivi ndo dozi. Hii mchaichai mnaujua, habari zake nzito, unga wa mchaichai. Halafu yani humu mna mimea sita kwa haraka haraka. Hii ndo nilianza nayo zamani, Kiwalani nzima, Kariakoo, Lindi, kote kule. Hii nimetamba nayo mpaka leo inafanya vizuri. Hii nikaipata ikaja kumtibu mtu mafigo pia. Alafu sasa hii hapa ni amla, nakwambia kabisa. Hii kidogo ina changamoto.
Changamoto yake mtu wa ulcers, wa madonda ya tumbo, ukimpa amla anatibu vidonda. Kwa hiyo mtu anayetumia hii itakiwa atumie sahihi aljismi. Kuna baadhi ya dawa ndo kuna tofauti ya tabibu na muuza dawa, mnanielewa sawa? Mtu akija kuchukua hii dawa kwangu akakuuzia, yeye atakwambia dawa nzuri, lakini hajui athari zake. Mfano, kuna dawa, yani dawa ukiitumia ndani ya wiki huna sumu mwilini hata kidogo. Kila siku asubuhi unachukua malimao manne, unayakamulia kwenye ujazo wa glasi kama hivi, unajaza, unakamulia malimao manne, alafu unaweka kijiko cha asali kupunguza ule ukali. Ukinywa ndani ya wiki, kwanza unakuwa mweupe, umeshafahamu vizuri, jasho yako inatoa harufu, inakuwa maji yamesingiziwa safi kabisa, usingizi mzuri sana wa raha. Utasikia nguvu ya kunusa, nguvu ya kusikia, kuona mbali. Ni dawa nzuri ya kutoa sumu. Maanake kuna watu hata akitumia dawa haponi, kwa sababu mwili umekuwa chronic, una masumu, maganzi. Lakini mtu wa vidonda vya tumbo umemmaliza, mtu wa sikoseli damu hana hiyo kesi. Umeshafahamu vizuri. Kwa hiyo ni dawa inayofaa, lakini si kwa kila mtu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kila siku si tunakaa tunafanya tafiti, dawa hii ni nzuri lakini kadha kadha. Sasa kwa mfano hii hapa changamoto yake kidogo na si sana kwenye alsa, lakini hii haina changamoto kabisa kabisa, lakini utibuji wake sijui hata nani anamzidi mwenziwe. Hii imekosa labda tu ushindi kwa sababu ya hiyo changamoto, na vidonda vyenyewe mpaka viwe vile vilivyozidi sana. Kwa hiyo mwenye kesi ya moyo huo tunaambia hivi, eh bwana, una madonda ya tumbo, si shika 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 hizi dawa tumia, au tumia hii au tumia hii. Swallu ala nabii. Hey, habari zake nzito, habari zake nzito. Dawa ya mwisho nishachoka, sielezi sana. Dawa ya mwisho nishachoka, sielezi sana. Lakini ule uchafu wa mkojo bwana, urinary system, miongoni mwa madhara yake mwanamke anatokwa na utando mweusi, PID, joto vimbe. La pili kwenye nafsi. La tatu, kupoteza usingizi. Kwa hiyo mtu ambaye ana UTI kali, watoto kusheashea vyoo dala wake. Lakini pia wale watu walioathirika na maradhi haya ya kisasa, kuwaongezea na zile siku pia CD4 na kupata afya. Lakini mchafuko, yani mtu mwenye majipu yamemjaa, mwenye vidonda mwili mzima, au mtu ambaye ana maradhi hayaeleweki, hayaonekani, basi mpe hii dawa tu hii basi. Basi kila ugonjwa ipe. Mimi nimeita inatibu maradhi 99. Maradhi 99. Hii dawa hii huwa kila nikitolea tangazo lazima kwanza ni kinga ya mwili. Sawa eh? Wale vihangaiko vihangaiko, hii dawa usikose hii. Yaani ukinywa kidogo matumaini yanapatikana. Lakini hii dawa hii kwanza wote tuinywe. Dawa baridi kabisa, nzuri kweli kweli. Lakini pia inakurudisha unakuwa mpya. Leo utalala vizuri kweli. Sasa sikiliza sasa. Kuna dawa kama hizi nao matoleo manne. Sawa? Kuna kama hivi hivi ukinywa pale nilipoanza kuzungumza kidogo tu dawa hii tayari ushakimbilia chooni, haja ndogo. Inasafisha kwa fasta sana. Lakini hii hapa hii dawa ya hatari kwa kusafisha damu. Shekhe, kunywa ili dumu lote hapa, tumpe mtu anywe lote ili mpaka tunamaliza hadhara yetu, hatojisikia kwenda kukojoa, alafu ndo atauliza yameenda wapi yale. Inaenda kukaza sehemu, inatoka kwa mfumo wa jasho. Umeona, unakuta tu jasho linakutoka, alafu huendi huko. Na ukibahatika kwenda kukojoa, mashallah, kojo mweupe safi, japo pia hautakiwi kuwa mweupe sana, ni kufeli kwa figo baina baina. Sasa hii miti ufikiri ya Ulaya sasa, humu humu tu, humu humu tu imejaa. Kwa hiyo tumeelezana taaluma hii, umeona, japokuwa hiba linasi matuhibu linafsika, na jana tu nimeinywa, lakini na mimi ninywe tena, alafu baada nikinywa Hii nyingine wengine watakunywa inshallah. Kidogo kidogo tu. Haya, sasa hii kwa sababu hii tunampa shekhe wetu hii. Hii kikombe hichi nimekitumia mimi, itabidi nijiweke humu humu. Namna hii. Lazima tuague chango. Hai Sheikh, fanya ikramu ya watu. Sheikh Abdallah, pia vitu hatari. Yaani hii ni sasa na kufanyia engine overhaul. Umeweka engine mpya. Tukupe namba zetu hizi inshallah upate huduma ya hizi dawa. Kwa hiyo hapa tumepata dawa ya madonda ya tumbo, dawa za moyo, dawa za vifua na dawa za CD4 na UTI na maradhi yote yasoeleweka eleweka. Tunamwomba Allah azizidishie shifa na tuzidishie na sisi ufanisi. Si tunasema umeiona hii dawa hii, utakapokuja kwanza sikupi bure, utanipa sadaka, lakini ile sadaka unaonipa naamini japo nitapokea na thawabu nitapata, kwa sababu tatizo la moyo linakupeleka kaburini, ni tatizo kubwa. Hata mke umgusi ukiwa na shida ya moyo. Tena sasa nishakumbuka hapa, naye anko wangu ana tatizo la moyo, idawa nilimwambia sijatengeneza hapa, nampatia anko wangu. Wiki ijayo kama tutazungumza atatuambia dawa hizi nampatia hizi mbili hizi anko wangu. Sitaki kumuonesha kwenye media, lakini tuko naye hapa. Hizi dawa mbili hizi, hii moja imepungua kidogo lakini inatosha, haina shida. Hizi dawa hizi mbili nampa, hizi nampa anko wangu. Hili la kwanza. La pili, hapa kama kuna mtu kweli ana madonda ya tumbo yaloshindikana, kama yupo aseme tumpe hii, afu busatu lijalo atatuambia mwenyewe na atuambie ukweli. Haijamsaidia aseme, si tunaamini itamsaidia. Lakini kama madonda hayajashindikana, acha tuwape watu ambao inshallah watakuwa na shida. Tumefahamiana vizuri eh? Watu ambao wana shida. Tatu letu linasema namba zetu hizi hapa, inshallah tupigie hizi namba faster faster upate dawa hizi muhimu sana. Upate dawa hizi muhimu sana. Sawa eh? Upate dawa hizi muhimu sana. Namba zetu ndo hizi. Wiki ijayo tutatafuta na dawa za makameramani kwa ajili ya macho macho, kuangalia sana malaptop. Tapatia, lakini si bure inshallah. Tumefahamiana jamanini eh? Si bure. Si bure. Habari zake nzito. Na